Of God. Nataka tusome Zaburi 104. Mami, na Biblia ya Kiswahili? Na Biblia ya Kiswahili? Basi mpatie microphone mama hapo anisomee ile kazi alikuwa anafanya kitambo arudie. Patieni microphone. Mama, nataka unisomee Zaburi 100 na mstari wa 4. Biblia yangu ni ya Kizungu na ningetaka kutumia Kiswahili. Zaburi 100 na mstari wa 4. Nataka usikize haya maandiko, tunayajua sana, lakini nataka kuyaeleza kitu pale kabla sijaanza kufundisha.
Zaburi mlango wa 100 mstari wa 4, Biblia inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
Ehe. Ambia jirani, ingia malangoni mwa Bwana kwa kushukuru. Nataka ukubali kuongea na mimi tuhubiri pamoja. Mwambie jirani, ingia malangoni mwa Bwana kwa kushukuru.
Ingia malangoni mwa Bwana kwa kushukuru,
Kumaanisha kanisa mtu aingiaji tu, kanisa ina formula ya kuingia. Kanisa ina formula ya kufanya nini? Mami keti, utakuwa unasoma ukiwa umeketi chini, maana utasoma mistari mingi. Kanisa ina formula ya kuingia. Biblia inasema ingieni malangoni kwa Bwana. Wakati Daudi anaongea maandiko haya, Daudi ni mmojawapo wa watu walioandika vitabu vya Zaburi. Zaburi ina chapters 150, na kati ya hizo chapters 150, chapters 73 zimeandikwa na Daudi. So katika Zaburi ambazo Daudi ameandika, mojawapo ni hii ya 100. Inasema ingieni malangoni pa Bwana. Wakati huu anaeleza maneno maandiko haya, anaeleza kuhusu hekalu lililokuwa limetengenezwa jangwani, ambapo hekalu lile lilikuwa na entrance ya kwanza iliyoitwa outer place, mahali pa wazi ambapo watu wangeingia pasipo masharti yoyote. Ndio wanaenda mahali pa pili palipoitwa patakatifu, na then wanaingia mahali patatu ambapo paliingia kuhani peke yake, palipoitwa patakatifu pa watakatifu. Sasa Daudi anasema hiyo nyumba ya Bwana ingieni kwa shukurani. Kwa lugha nyingine, nina simu hapa. Mwanangu, chukua simu yangu, na ili nihifadhi vitu vyangu asivichezee, ninaweka kitu kinaitwa password. Password ile ndio nina key hii, ndio inipe access ya simu yangu. Nikasahau hiyo password, siwezi kuaccess simu yangu, ijapokuwa tu niende ni refresh memory na nipoteze kila kitu ndio niweze kupata matumizi ya simu yangu. Inaitwa password. So kanisa ina password. Hauwezi kuingia tu, unaingiaga na kitu kinaitwa shukurani. Geukia jirani umwambie shukurani. So Biblia inasema ingieni malangoni kwa Bwana na shukurani. Kwa hiyo kwa mtu yeyote kuingia kwa nyumba ya Bwana afaidike, afaulu, asaidike, ni lazima ndani yake pawe na shukurani. So password ya kuingia kanisani inaitwa shukurani. Na unapoketi vile umeketi sasa, naona ile umeketi sasa, Biblia inasema tuketi kwa nini? Kwa sifa. Mami soma.
nywani mwake kwa kusifu.
Sasa nywani ni courts. Courts ni mahali tumeketi. Hapa tumeketi ndipo palikuwa panaitwa courts na Biblia. So wakati umeingia kwa shukurani, unaketi kanisani kwa sifa. Geukia jirani umwambie hauwezi kujawa na sifa kama moyo wako haujajawa na shukurani. Hebu rudia tena, mwambie hauwezi kujawa na sifa kama moyo wako haujajawa na shukurani. Na ndio sababu Mungu anasema uingie kwa shukurani. Na kisha ingia kwa shukurani. Shukurani ni nini? Mungu amekupatia kazi, Mungu amekupatia hela, Mungu amekupatia mume, Mungu amekupatia mke, Mungu amekupatia watoto, Mungu amekupa uzima. Unaingia ukimshukuru, he Bwana asante, si kwa sauti, moyoni mwako. Na unapoketi mahali umeketi, unaketi na shukurani na sifa. Hebu nikwambie, kwa sababu sifundishi kuhusu sifa, lakini nikwambie vitu vitatu vyenye nguvu katika maisha ya mwanadamu. Kitu cha kwanza kinaitwa shukurani. Mtu anayeshukuru humsababisha Mungu kufungua nafasi nyingine, na hakuna kitu humhuzunisha Mungu kama mtu asiye na shukurani. Geukia jirani mwambie, natumai haongei kuhusu. Ehe, ongelesha huyo mwingine, huyo akuelewi. Mwambie natumai.
Shukurani humsababisha Mungu akaushe mbingu yake na asipate chochote. Kuna watu hapa ulizaa watoto football team na risala, watoto 12, na hakuna siku hata moja umeenda mbele za Bwana ukamshukuru. Kuna mwingine alianza kuzaa kwanza kakafa na yeye akafa, lakini wewe 12 wanatokaga kama wanawake wa Kiebrania. Mungu amekulinda, amekutunza, lakini huna shukurani. Geukia jirani mwambie, he jirani, hakuna kitu kibaya kama kukosa shukurani. Shukurani ndiyo sababu pekee yake ambayo unaweza kuvaa nguo nzuri ya pesa nzuri na watu wasikwambie uko smart. Kukosa shukurani. Unatembea watu wanafikiria kinguo kimeanikwa kwa anga, hata hakuna mtu anakuuliza ukoje jamani, kwa sababu ya kukosa shukurani. Na mwingine anaenda kuvaa mtumba ambayo ni ya mtu wa saba, yeye ndiye mtu wa saba. Ilianza na mzungu akachoka, ikatupiwa muhindi akachoka, ikatupiwa mwarabu akachoka, ikatupwa South Africa, wakavaa wakachoka, ikawekwa kwa bera, ikaletwa Kongowea, ikakaliwa na Mkikuyu no kibao, ukanunua 20 bob. Na ukiivaa watu wanaanza kusema wow, huyu jamaa amevaa vizuri, ulinunua wapi? Na mwingine amenunua yake Turkey, lakini hakuna mtu anamfeel. Shukurani husababisha mambo yatendeke. Inua mkono wako useme, ee Bwana, nitakushukuru kutoka moyoni mwangu. Mbona sija kusikia jamani, watu wa Happy Church, mbona hamuongei kwa furaha? Na ni Happy Church. Sema nitashukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Pigia Yesu makofi mazuri. So kuingia kanisani unaingia kwa nini? Kwa shukurani. Na unapoketi chini unaketi kwa sifa. Na ndio sababu wakati unasifu vitu ni lazima vitendeke. Angalia mfano wa kwanza, mwanaume mmoja anaitwa Jehoshafati katika kitabu cha Second Chronicles chapter 20 verses 20, 21 and 22. Jehoshafati amesimamisha watu wote wa Israeli, akawaambia, hebu mtiini Bwana Mungu wenu nanyi mtathibitika, watiini manabii zake nanyi mtafanikiwa. Kufanikiwa kwa Mkristo kumefichwa na Mungu ndani ya watumishi wake, na usipotambua hiyo utakosa na utaishi kanisani siku nyingi. Na ndio sababu tuna matajiri wengi sana waliokuja kanisani wakiwa na mali, lakini kwa madharau yao kwa watumishi wa Mungu mali yao ikaisha. Na unashangaa mbona tuliingia tukiwa matajiri? Kwani huyu Mungu hakumbuki watu? Si Mungu hakumbuki watu, roho yako mbaya ndio inakumaliza, kwa sababu Mungu hatendi kazi na mtu asiyeingiana naye.
Eh?
Geukia jirani umuulize, unasikia kama utamnunulia soda? Hivi ameanza kuongea kweli, huyu utamnunulia? Ama unafeel kama naweza kumfukuza aende? Inua mkono useme, he Bwana, nitakushukuru. So Yehoshafati akajua siri ya ushindi haiko katika mikuki, haiko katika mishale, iko katika sifa. Akapanga kabila la Yuda, akawaambia maadui wametuvamia na wamekuja kupigana na sisi, lakini Ni kamsichana kadogo moto moto, kwa sababu hana nguvu za kufanya chochote, kamguseguse na mwili wake tu, na alipoguswaguswa kweli akaamka. Ni Biblia, si kaya za Bishop Babu, ni Biblia. Na hiyo na dhambi zote hizo na makosokoso maingire tu na mashida mingi namna hiyo. Imagine Mungu anasema katika kitabu cha Zaburi 52, hayupo mtu mwenye moyo kama wangu kama Daudi. Na chapter 51 ametoka kuua Uria na akachukua mke wake. Chapter 52 Mungu anasema hakuna mtu mwenye moyo kama wangu kama Daudi. Ni nini Mungu anaangalia? Anaangalia moyo wa sifa. Moyo wa sifa upondesha Mungu. Moyo wa sifa umnyenyekeza Mungu. Moyo wa sifa umfanya Mungu asimame. Sema amen. Na kuombea sifa moyoni mwako. Bwana ajaze moyo wako na sifa, ajaze kinywa chako na sifa katika jina la Yesu. Sema amen. Wangapi wanajua Matendo ya Mitume 16 kutoka mstari wa 16? Biblia inasema na Paulo na Sila wakashikwa na wakaingizwa gerezani na wakawekwa chini ya ulinzi wa mapolisi wanne wanne mara nne, kumaanisha mapolisi 16 wasije wakatoroka. Ndio siku ya pili yake. Hata wewe ulikuja. Bwana atukuzwe. Ngoja ni cheki cheki tu ndani ndani. Pigia Yesu makofi mazuri. Unasikia hii maneno? So wakiwa ndani baba saa 6, hawa wanaume wakajua kitakachokuokoa hapa si bunduki. Tuko kwa pingu, tunalindwa na watu 16 na wote wako hapa. Kwa hiyo hii vita hatuiwezi. Kasema vita sampuli hii inapigana kwa sifa. So usiku wa manane saa 6 wanaume wakaanza kupandisha wimbo, wakasonga na wimbo, wakasonga na wimbo, vitu ambavyo maneno na maombi hayaviwezi, sifa zinaviweza. Vitu ambavyo vimeshindikana kwa maombi, kwa sifa zinawezekana. Na kuencourage uingie kwa sifa kutoka leo, na wewe utapata ushindi usiopingika. Saa 6 Biblia inasema nyororo zikaanguka, na si za hao wenye kuimba peke yao, hata majirani. Sifa zinaambukiza mpaka majirani. Unaposifu hata majirani watafeel impact. Wakati Mungu amekutembelea, hata wao watatembelewa. Biblia inasema walipoimba nyororo zikakatika, halafu wakabaki wamesimama. Hawa wakora wengine wakitaka kutoroka, Paulo akawaambia hapana, msiende popote, simameni hapa. Hii kitu tumefanya mpaka minyororo ikafunguka, tunaweza tukifanya ikafungika tena. Kwa hivyo simameni hapa, hakuna haraka, hakuna hatari. Na ile exercise tumeifanya, tumeizoea. Kwa hivyo hata wakati tunaweza kuimba wimbo mwingine. Huu wimbo tumeimba ni wa kwanza, hatujaimba chorus yake. Kwa hivyo hata wakija tungali na chorus na stanza zingine zimebaki. Msiwe na haraka. Sifa zinafanyaga mambo kwa kutulia. Hakuna pressure. Sifa na shukrani zinapeana ushindi usiopingika. So Yesu alipokuja hapa duniani akajua siri moja: sihitaji kufanya mambo mengi, ninachohitaji ni kumshukuru Baba kwa kila kitu. So asubuhi saa 11, saa 10 asubuhi, Yesu alirauka na mapema, Marko mlango wa kwanza mstari wa 35, na akakimbia kuomba. Akimaliza kuomba tu, akitokezea, Biblia inasema anakuta watu wamekaa wakimngojea. Mtu yeyote ambaye urauka kuomba asubuhi, Mungu husababisha watu wajipange wawe baraka kwake. So mtu huyu siku nzima sasa ashindi kwa maombi, anashinda kwa shukurani. Ndio sababu Yesu alipofika kwa kaburi la Lazaro, badala ya aimbe, badala ya aombe maombi marefu, alisema he Bwana, nakushukuru kwa sababu unanisikia. Na akaitana Lazaro aliyekuwa amekufa akafufuka. Alifufuliwa na nini? Sio maombi, lakini shukurani. Shukurani hufufua vitu vilivyokufa na kuvipa uzima tena. Geukia jirani mwambie, kutoka leo moyo wangu utajawa na shukurani. Mbona sikusikii? Mbona sikusikii? Sema kutoka leo moyo wangu utajawa na shukurani.
Siku hiyo kwa sababu ya joto. So reason ya kuzika immediately ilikuwa si tamaduni za kidini, ilikuwa ni kwa sababu ya joto. Mwili ukimaliza siku moja tu, middle East, unaanza kuoza, kwa sababu vitu huhifadhiwa kwa ubaridi, vitu havihifadhiwi kwa joto. Ndio sababu una fridge, unawekaga nyama yako hapo, inakaa wiki moja. Haiwezi kukaa wiki moja kwa moto, inakaa kwa fridge. Kuna level fulani ya baridi ambayo huhifadhi vitu visioze. Sasa Yesu anaenda kwa Lazaro ambaye amekufa siku ile, mwili umeoza. Ndio sababu Martha anamwambia, huu mwili umeoza, hatuwezi kutoa jiwe hili. Yesu akamwambia, si nilikwambia mimi ndiye ufufuo na uzima, na yeyote aniaminie hata kama amekufa atafufuka tena. Martha akamwambia, najua, lakini ni siku za kiyama kule mwisho mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndiye ufufuo na uzima, na akasema fungueni. Lile jiwe likafunguliwa. Badala ya Yesu kuomba, mimi nilipewa siku moja mfu, na huyu mfu alikuwa kazini yetu, amekufa. Nikaambiwa nimpeleke kwa chumba, tukitafuta gari tumpeleke wapi? Mocha. Nikakumbuka Elisha. Elisha alipewa mtoto mfu, akalalia, akapuliza pumzi kwa pua na mtoto akafufuka. So nikachukua kazini yangu nikalalia, nikapuliza pumzi na hakufufuka.